Kituo cha Udiakonia Mtoni ni kituo kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kituo kinaendeshwa kwa ushirikiano mkubwa kati ya kanisa na serikali kupitia Manispaa ya Temeke. Kituo kinatoa huduma kuu nne. Huduma ya kwanza ambayo ni shule maalum ya Mtoni. Hii ni shule maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa akili. Shule hii inafuata mtaala maalum ambao umeandaliwa na serikali kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa akili. Mtaala huu umejikita katika hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza inamwezesha mtoto kuweza kujifunza na kujitambua mwenyewe na kutambua mazingira yanayomzunguka. Na hatua ya pili, mtoto anaanza kujengewa uwezo wa kujitegemea na kujifunza silabu pamoja na namba. Hatua ya tatu ni darasa la ukomavu ambapo mtoto anakuwa tayari ameshajitambua na tayari anafahamu mambo mengi, na katika darasa hili mtoto anajifunza kuhesabu, kusoma na kuandika. Sambamba na hayo, mtoto pia anajifunza stadi za ufundi. Kwa hiyo kuna darasa maalum kwa ajili ya ufundi. Ufundi huo ukijumuishwa na utengenezaji wa batiki, shanga-shanga, ushonaji, utengenezaji wa mazulia na upishi. Huduma ya pili inayotolewa na kituo ni huduma ya kutembelea watoto wa majumbani, yani home visiting program. Kituo kina program maalum kwa ajili ya kuwatembelea watoto wenye ulemavu wa akili majumbani. Huduma hii imelenga kuwafikia watoto wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 10. Na lengo la huduma hii ni kumjengea mtoto uwezo wa kujitegemea ili aweze kupata haki yake ya msingi ya kujiunga na shule. Kupitia huduma hii mtoto atajifunza mambo mbalimbali ikiwemo na kuweza kula, kuweza kuvaa, kuweza kutumia choo bila kuhitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Kituo pia kina huduma ya upimaji. Kituo chetu kinatambulika ni kituo cha upimaji kitaifa kwa watoto wenye ulemavu. Mtoto mwenye ulemavu analetwa kituoni na atapata huduma ya upimaji, na akitambuliwa aina ya ulemavu alionao na ukubwa wa tatizo alilonalo, basi atapewa huduma stahiki kulingana na tatizo lake, au anaweza kushauriwa na kupewa rufaa kwenda sehemu husika, kwa mfano kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Huduma ya nne ni huduma ya mazoezi kwa vitendo na kujitolea. Kituo kinapokea wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wenye ujuzi tofauti tofauti wanaoweza kujitolea na kufanya kazi pamoja na sisi. Kanisa kupitia kituo limelenga kuwawezesha watoto wenye ulemavu wa akili au jamii yote ya watu wenye ulemavu. Tukiangalia watu wenye ulemavu wa akili, jamii ina mtizamo wa tofauti juu ya kundi hili. Kundi hili limeonekana ni kundi ambalo halina manufaa katika jamii, lakini kiuhalisia watu hawa wakiwezeshwa wanaweza. Ningependa kuhamasisha kwamba jamii kwanza isifiche watoto wenye ulemavu ndani. Kuna kawaida ya kufungia watoto wenye ulemavu ndani kwamba inaonekana ni watu ambao hawawezi, lakini ni watu wanaoweza. Lakini vile vile niweze kuhamasisha jamii, unapopata nafasi, una uwezo, uwakumbuke basi hata hao wahitaji.